Kinywa cha Bwana. Lakini sasa usipolijua hilo neno utaharibikiwa mapema, maana utamfyeka anakurudia. Shetani haogopi kelele zetu nyingi, hata wachawi hawaogopi kelele nyingi zetu, wanaogopa neno. Ndio unaona kuna watu huwa wanaomba kweli, baba huwa anawaita waombezi, waombaji, yani wanaomba, wanamlilia Mungu, wanalalamikia Mungu, wanafurahia huko ndani, baadaye wanatoka hivyo hivyo. Kwa nini? Hajui neno lolote, ila amemlilia Bwana. Baadaye akimaliza anasema nimemwachia Bwana yote. Naye Mungu anamuuliza, anashangaa, umeniachia na mimi nitaachia nani? Kwa sababu wewe ndio mkono wangu duniani, wewe ndio kinywa changu duniani, wewe ndio mtenda kazi pamoja na mimi. Unasema umeniachia, halafu sasa achia roho afanye nini sasa? Majeshi, majeshi. Kwa hivyo lazima tujikakamue kabisa tuweze kufuatilia maandiko vilivyo. Amen. Tukifanya hivyo
Tutaishi maisha ya ushindi kwa jina la Yesu. Mifupa ya Elisha kweli ilifufua wafu kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 13 kuanzia mstari wa 20 hadi 21. Amen. Tujipigie wote makofi. Sasa nataka uwe makini sana sana sana, kwa sababu leo nataka niongee sababu za kibiblia kwa nini lazima tufufue wafu.
Sababu za kibiblia kwa
Nini ni lazima, yaani sio ombi hii sasa, sio mjadala, lakini ni sababu za kibiblia kwa nini ni lazima tufufue wafu. Kwa hivyo kama unaandika lazima iandike vizuri kwa capital. Kwa hivyo baada ya kuona uthibitisho wa kibiblia kuwa wafu wanafufuka, ni muhimu kujua kwa nini sisi tunatakiwa sasa kufufua wafu. Zipo sababu nyingi zinazoelezea kwa nini lazima tufufue wafu, lakini nitataja sababu 21 tu, na leo nisipozimaliza nitaziendelesha siku nyingine. Ya kwanza, ili andiko litimie, ili andiko litimie. Amen. Yohana 5 mstari wa 25 hadi 22. Ya kwanza anasema saa inakuja, akimaanisha ile saa ambao watu wengi wanaifahamu, yaani siku ya mwisho ambao wafu watafufuka ili wapokee hukumu wa ufufuo kwa ajili ya hukumu. Mara nyingi ukiwaambia watu kuwa wafu wanafufuka, watasema ndio kweli wanafufuka, lakini siku ya mwisho, hiyo ndio huwa wanamaanisha. Hiyo ndio saa ya kwanza aliyoongelea Yesu aliposema saa inakuja. Pia Yesu akasema na saa ipo. Maana yake ni saa ya wafu kusikia sauti ya mwana wa Mungu na kufufuka ipo sasa. Majeshi, majeshi. Na hii ndio saa ambao nataka kuiongelelea. Yesu alisema maneno haya kabla ya kumfufua Lazaro kwamba inawezekana. Akasema kwa hiyo waliosikia mwanzoni hawakuelewa kwamba inawezekanaje ambao Lazaro alifufuka. Maanake alikuwa amekaa kaburini siku 4 mpaka ameanza kuoza. Mpaka akina Mariamu anasema hapana jamani, amekaa sana kaburini. Mara anamwambia Raboni, manake mwalimu, yani hata harufu yenyewe haiwezi ikasogelekea. Manake ni hatari, hata kwetu sisi wanadamu ni hatari. Lakini Yesu akakari na kukikataa kingine. Basi hii ndio roho ya kutokuamini ikiwa kazini. The spirit of unbelief. Ndio hiyo hiyo. Kwa hivyo ukiona mtu haamini usijiulize, inawezekana, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Na hakika utaona watu wengi wakifufuka kwa macho yako.
Kwa jina la Yesu. Kwani kanuni ya Mungu ili tufanikiwe na yeye awe Mungu kwetu ni lazima tusikize sauti yake na kutenda alivyotuamuru. Kwa hivyo hivi ni lazima tufufue wafu kwa Mungu mwenyewe alituagiza tufanye. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ukiangalia Yeremia 7 mstari wa 23 imeandikwa, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaenenda katika njia ile iliyo nitakayowaamuru mpate kufanikiwa. Kwa hivyo Mungu anataka. Sababu ya tatu ni kwamba Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Mathayo 24 mstari wa 14. Mathayo 24 na mstari wa 14 imeandikwa, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa watu ambao walikufa pasipo kusikia injili kwanza, wameshakufa. Sasa jiulize, watahukumiwa kupitia nini kama hawajasikia? Mungu akitoa hukumu zake atawahukumu kulingana na nini? Yeye hawajasikia. Kwa hivyo lazima kusababike jambo ambalo litawafanya wasikie. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mungu ni mwenye haki na anataka kila mtu aisikie. Kuna watu waliokufa hawajasikia, na ili wasikie lazima Mungu atende haki. Hawezi kuwahukumu watu hawa, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 5 hadi 6. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Kwa hivyo watahukumiwa walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Sasa jiulize, kama pia watahukumiwa wakiwa hai, watahukumiwa wakiwa hai wapi? Na washakufa. Inamaanisha lazima kuwe na mfufuo, lazima kuwe na ufufuo ambao utatekelezwa hapa duniani ili warudi wahubiriwe Injili, wakatae ama wakubali. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Unajua wakati mwingine huwa tunasema na Kiingereza, these are the mysteries of God, but they are there. Tupende tusipende, they are there. Ndio unaona kwenye swala la wokovu alinanga mjadala. Mtu akibisha akisema, oh, mimi unajua mimi nilizaliwa kwenye familia ya Wakristo na yeye hajaokoka, anakwambia lakini unajua mimi nilikuwa naenda Sunday school tangu utotoni, unamwacha. Binafsi. Maandiko inasema ukiamini na moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu na ukakiri na kinywa chako ya kwamba alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri hata kupokea wokovu. Maanake pasipo kukiri hakuna wokovu. Umeamini tu, hujakarudi leo, jua Mungu amepoteza sana. Jiulize, Mungu kama ni mwenye haki aliumba watu waje wafe, sasa wote waende kuzimu kweli? Wote waende jehanamu ya moto? Majeshi, majeshi. Alimuumba waende jehanamu ya moto kweli? Yaani jaribu kuimagine Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, akafanya uumbaji, baadaye wale ameumba 3/4 waende motoni, ati quarter waende mbinguni. Haipo. Haipo yani. Haipo. Watu wengi wapo mashimoni. Hiyo ni ingine sasa, sababu ingine. Watu wengi wapo mashimoni. Kuna watu wengi ambao inasemekana wamekufa, ila kimsingi hawajafa, ila wamechukuliwa na wachawi na kupelekwa kwenye mashimo yao ya kichawi. Haya ni mashimo ya rohoni ambapo wachawi wanahifadhi watu Wanaodhaniwa wamekufa. Tumezika watu wengi, lakini bado mbona hawajafa? Mbona hawajafa? Majeshi, majeshi. Hivi karibuni nilikuwa naongea na mama fulani ambao alinishangaza sana. Hata ni wawili, lakini niongee mmoja. Akaniambia mtoto wake aligonjeka kichwa tu. Kugonjeka kichwa, hakukaa, alikaa siku chache tu kama mbili akafa. Alipokufa, aligonjeka kama leo, kesho yake akafa. Alipokufa amezikwa. Siku hii ingine, kwa sababu kaburi alikuwa mbali na nyumbani, wakaona kuna kama watu wamekanyanga kanyanga pale kwenye kaburi. Yule mama akajiuliza ni nini hii, kwa sababu pale kwenye kaburi siku hiyo ya mazishi kuna nyoka mkubwa sana alitoka pale. Nyoka alikimbia kwenye nyumba, alitoka kwenye ile kaburi. Kwa mama usiku huo alipolala, wamezika hiyo siku, aliniambia aliona mtoto wake kwa dirisha. Akaona kama ni ile unaonanga maluelue, si ndio eh? Si mtoto mdogo, alikuwa kijana mkubwa anatembea kwa shule. Lakini akaona ameingia. Akajiuliza hivi ni kweli ama sio kweli? Siku hiyo akawa na wasiwasi sana. Lakini kulikuwa na chakula ilikuwa imebaki jikoni. Baada ya kwenda asubuhi alienda akapata chakula hakuna. Sababu hii mambo ilikuwa inatendeka usiku. Alipoenda kitchen akapata chakula hakuna kwa sufuria. Akasema tu, yani unajua ile unapuuza mambo, si ndio eh? Si unajua watu wanapenda kupuuza. Ilikuwa maybe ni ndoto tu. Kwa hiyo anasema maybe hata hakuna chakula tulibakisha, tuliona kama tumebakisha lakini hatukubakisha. Kwa hivyo hilo jambo likajirudia tena. The following day alisema saa 6 ya usiku akiwa amekaa sitting, aliona dirisha imefunguliwa. Yani alikuwa amefunga yani. Lakini yeye haoni kama imefunguliwa ama imefungwa. Ila aliona kijana ameingia. Sasa akastuka kwa sababu alijaribu sasa kusimama amshike, lakini akaponyoka kabla hajamshika. Majeshi, majeshi. Aliniambia ile jambo, after that yule akatoweka kama siku kadhaa, arudi. Baadaye akakaakaa akaona sasa anamrudia live live. So tulikuwa tunajadiliana na yeye, ananiambia ndoto ama sio ndoto. Baada ya wiki mbili aliporudi kaburini, na ilikuwa karibu, akapata kaburi lote limeenda chini. Yaani limetitia, liko chini, ni kama kitu kimefukiwa chini. Majeshi, majeshi. Aliponielezea nikamwambia hukuzika mtoto, mtoto yuko anafanya kazi na atarudi tu. Bwana Yesu asifiwe. Atarudi tu. Na kuna wewe akishazikwa, subiri hiyo wiki kisha unapata kaburi lote liko chini. Wengine anatumiwa jini. Kuna jini ambao ikiingia tu yule mtu analala, yani analazwa, analala siku mzima ama siku mbili. Unasikia ile mazishi inakimbizwa kufa mtu, lazima azikwe. Unasikia mzee wa familia ambaye anasema kwa familia, anasema lazima, mzee wa ukoo anaheshimiwa, anasema lazima mzee, hatuwezi pitisha leo bwana, hakuna, azikwe, azikwe, azikwe. Siku hiyo tu akishazika, usiku watu wote washaogopa, kwa sababu ni waoga wa mazishi. Watu huogopa sana vifo na jeshi. Uchawi umeongezeka sana, na mpaka ujue hii mambo ipo, utaishi kufikiria kwamba hayapo. Umeenda, kuna teknoloji siku hizi. Kitabu cha Isaia 42 mstari wa 22. Isaia 42 na mstari wa 22 imeandikwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Manake wapo. Kitu Biblia inasema wapo, wapo. Iwe wanaweza wakawekwa kwenye mashimo. Lakini mashimo haya unafikiri kwani iko wapi? Naweza shtukia nyuma ya nyumba tu, nyuma ya kanisa tu, kwenye shimo.
Kwenye jikoni ya mtu kuna shimo, nyuma ya mlango kunaweza kuwa na shimo, kwenye mto kwenye kunaweza kuwa na shimo, na maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna watu wameminika, wamekufa, wameaminika kabisa ya kwamba wamekufa, ila wamechukuliwa kichawi na kuwekwa kwenye mashimo kwa ajili ya kufanyishwa kazi. Inawezekana ulihudhuria kabisa mtu fulani ukawaza amekufa, lakini hajafa, yuko anatumikishwa tu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo watu hawa lazima tuwarudishe katika jina la Yesu. Kumbuka siku moja kuna binti fulani ambaye alirudishwa na shangazi yake, akawa anaelezea kuhusu, kwa sababu hiyo alikuwa mtoto wao, akaelezea kuhusu dadake vile alifanyika, alianza kuuma tu. Na ipo, yaani yako kila mahali, mahospitalini enda. Wapo. Yaani uko pale umekaa, yaani unasikia mtu anasema yaani kabisa kabisa mnanichukua hivi hivi. Lakini uko pale huoni wala kuchukua hivi hivi. Wapo. Yaani ukifunguliwa macho yako ya rohoni uone kinachoendelea pale utashangaa yani. Yaani anachukuliwa live live. Na wamenuizia wale watu wako pale ni bubu na viziwi hawajui ipo. Saa hiyo kama kuna majeshi akasema na wafyeka, utaona kitu. Yaani ama useme wale ambao wanafanya hivyo wadirike na wapiga, watambulikane kwa jina la Yesu, na wavua maumbo. Utashangaa wale walikuwa pale wote wamepigwa wabubuasi, wako pale wote wako confused kwa sababu wametambulikana, wameonekana live live. Majeshi, majeshi. Sababu hizi vitu zipo na zinatendeka kwenye ulimwengu tunaoishi, na ndio unaona kuna watu wengi sana ambao tumesema njoo kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Hiyo wakati mwingine huwa naenda mazishi mpaka nashangaa yani. Kuna kijana fulani nakumbuka mamake alituita tukiwa na mchungaji Maxi hapa tu Kenya, tukaenda, nikamwambia mchungaji Maxi twende na kijana mwingine, wale wanamkumbuka, alikuwa anaitwa Nelson. Mama akatueletea story ya kile kilifanyika. Yeye alienda nyumbani ushago. Mtoto wake hakulala nyumbani siku hiyo, na mama naye alikuwa ameenda asubuhi sana. Kaacha watoto wake ni wakubwa. Na huyu alikuwa ametoka Amerika, hata hakukaa. Alikuwa amekaa 16 years America. Alipo hata kurudi kwake alikuwa deported. Na vile mamake hata haezi akaelezea alirudishwa rudishwaje. Yeye alisikia mtu anabisha geti. Kwenda anapata ndio mtoto wake mmoja wa kwanza. Hana mbali, hana nini, hana chochote. Mwaka huo huo amekuja asubuhi tana haitiki. Huyu kijana mmoja akasema hapana, wacha tufunje roho. Wakavunja roho, lakini kabla wavunje walifikiria wacha kwanza tuite marafiki zetu. Wakaita marafiki wako na neighbors. Akasema huyu brother yetu alikuwa anaumwa na ameingia hapa kama 1 hour ago and a half hivi, na tumemuita haitiki. Wakaambia na okay, basi tuvunje lock. Wakavunja. Kwenda kuingia wanapata jamaa ameshakufa. Afanywe nini? Mama apigiwe simu na watu wa village wapigiwe, akimbizwe KU hii tu haiko mbali, akawekwa kwenye freezer, ndio wazazi wakuje sasa the following day, maana ameshakata roho. Kwa hivyo wakakaa siku tatu. Walienda pale on a Friday. Hii incident ilitendeka on Tuesday. Kwa hivyo amewekwa kwenye freezer hiyo Tuesday, Wednesday, on Wednesday, Thursday, Tuesday, Wednesday na Thursday. Kwa hivyo wakaingia pale Friday asubuhi. Sababu aliambiwa postmortem ifanywa sasa hivi. Mambo kungekuwa na majeshi pale angepiga njoo ikaeleweka. Kwa hivyo sasa baadaye tufanye nini? Washona shona hivyo jamaa the following day akazikwe. Tulienda hiyo viewing hapa. Hatujai harakishwa hivyo. Kwa tulifika hapo kama tumechelewa kidogo tukafunguliwa. Time is not on our side, please. Harakisheni. Yani, we endeni vizuri eh? Tutaonana na tutaongea na simu. Wale wengine kabla sijawafikia wako huko. Ya, anasema hii mambo Ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wengi sana wako mashimoni na wote lazima tuwarudishe katika jina la rangi majimaji, zingine rangi ya yellow, zingine rangi tofauti tofauti, ili ziwe na ubambe fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi ni nyumba tu, mtu mwenyewe ni roho. Yule ambaye anaitwa Jane, yule ambaye anaitwa Felistas ni mtu, ni roho. Ndio unaona mtu akikufa tu, akikata roho aondoke, mwili uko pale. Ule mwili una nywele, pengine umevaa viatu nzuri, umepiga lipstiki ama umepigwa kati nzuri, umevaa viatu nzuri, uko na kila kitu, macho, mikono na kila kitu, na mambo yote iko ya mwili huu. Lakini ukimuita umwambie jamani, James, si hii nimekuletea kuku ile unapenda. Haleluya. Unapenda kuku karanga, si ndio? Kuku furahi. Mbe jamani, unakumbuka vile ulikuwa unanyeshewa ukienda kibarua kutafuta chakula? Yaani hata ulali vizuri ukihangaikia kununua, yaani kutafuta pesa ili ukule vizuri na utengeneze watu wako vizuri. Sasa mimi nimeona nikutengenezee kuku furahi ambao hujakula mwezi mzima. Amka ule. Hawezi. Unashindwa, mbona haamuki? Mbona haamuki? Amke ule. Hali. Yaani hali ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kwa nini hali na hii yote ipo? Ni kwa sababu roho haipo. Roho ndio yeye. Anayeitwa Jane ni roho. Anayekula chakula ni roho. Anayetembea ni roho. Hey! Ndio unaona huu mwili ukiwa hauna roho. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 6 na mstari wa 63 ya kwamba roho ndio itiayo uzima, mwili haufai chochote. Maanake hii mwili bila roho haiko. Lakini pia wachawi wana uwezo wa kucheza chezea sisi. Kivipi? Anaweza akaagiza hata roho ya umbwa ikakaa ndani. Haleluya. Ama roho ya pepo ikakaa ndani ya ule mwili tu. Ama ikaenda ikafunganisha ile roho. Ukimwambia jamani unatakaje, anakwambia mimi nataka kukula saa hizi. Anaweza kukupiga ngumi. Nasikia njaa. Yaani yeye kwa sababu ameshakabwa, anachokiwaza sasa si mambo ya mbinguni. Unasema kanisani, anakwambia nimechoka. Very tired. I've worked the whole week. Nyinyi watu wa kanisani hata hamjali mtu akichoka. Kwa nini? Amekabwa yule. Sio yeye sasa, ni mwili sasa ndio unafanya kazi. Kwa hivyo kila kitu anachokiwaza anakiwaza in terms of hapa. Kwamba nikule chakula gani? Hata akiwa hapo saa hiyo anawaza sasa nitakula ugali na nini? Na yuko hapa. Nini? Anawaza masaa mawili kisha nitakunywa chai wapi? Roho ndio itiaye uzima. Kwa hivyo roho inaweza ikawekwa shimoni. Roho ikiwekwa shimoni ndio mtu mwenyewe. Na ndio unaona sisi ufufuo na uzima tumeshajua siri ya kwamba lazima tuwafuate mashimoni, tuwafuate mapangoni, tuwafuate magerezani, tuwafuate mahali popote wamewekwa kuwa mateka, tuwaite njoo kwa jina la Yesu. Na tunajua tukiwaita lazima warudi, lazima warudi. Wasiporudi leo watarudi kesho, wasiporudi kesho watarudi mwezi ujao, watarudi mwaka ujao, bali tu tunajua saa ipo na lazima warudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Mpe Bwana Yesu makofi. Ikiwa ambapo hawezi wakaisikia sauti ya Bwana, hawezi wakaelewa Injili, mpaka warudi ndio waisikie Injili. Amen. Amen. Ni muda umeenda sana, ningeendelea kuelezea vitu zingine. Namba tano. Namba tano, nafikiri nitafika hiyo ya tano tu, alafu hizo zingine nitazielezea siku nyingine. Walio kuzimu ni wengi kuliko walio paradiso. Walio kuzimu ni 27 mstari wa 20. Kama uko na Biblia hapo. Proverbs chapter 27 verse 20 imeandikwa, kuzimu na uharibifu havishibi, wala macho ya wanadamu hayashibi. Ndio unaona kila saa unataka kuona tu yani. Hata ukilala asubuhi, kitu ya kwanza unapita kati, unasema nataka kuona ni nani ako ndani. Ukitoka nje, kitu ya kwanza ukienda kwa gate unataka kuangalia angalia uone ni nani amepita, nani anapita saa hiyo. Manake macho hayashibi. Na hiyo ndio sababu wanaoenda kuzimu ni wengi kuliko wanaoenda. Kwa sasa hivi ndio unaona lazima tuwarudishe. Amen. Tunajuaje? Luka 16, nataka nisome hiyo alafu tuombe pamoja leo kwa jina la Yesu. Luka 16 mstari wa 19 hadi 20. The book of Luke chapter 16 and verse 19 to 28. Leo nataka tujifunze zaidi. Imeandikwa, nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa amezikwa, si ndio eh? Lakini akiwa amezikwa, manake ameshafunikwa, ameshafukiwa mchanga, na kuna uwezekano ashaweka msalaba kama kawaida yetu, kwa sababu ni tajiri. Haleluya. Na magari akaondoka na akaenda kwao. Lakini maandiko inasema akiwa pale katika mateso. Kwani watu wakifa na wamefukiwa mchanga tena wanatoka kwenye mateso kweli? Simnijibu. Mbona tuna hizo iondoke. Haleluya. Lakini yuko kwenye mateso pale. Akainua macho yake akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, ashazikwa, lakini bado maandiko inasema alilia. Akalia. Lakini tunaona ashazikwa huku, lakini akalia. Vitu zingine ni kali eh? Ama nyinyi hamuoni ni kali? Ameshazikwa. Wangapi tumezika huku duniani? Si ni wengi eh? Si milioni wa watu. Lakini kunao tulizika tukafikiria wamepumzika, kumbe wanalia. Kumbe wanalia. Wakifungua macho waone Baba Ibrahimu pale akiwa ametulia, wanalia. Kwa nini? Wako kwenye mateso. Lakini sisi huku duniani tunasema angalau Bwana jamaa alikuwa ameanguka na gari vibaya, aliumia sana, heri amepumzika Bwana. Yaani yenyewe mimi kweli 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 niliokoka aje? Niliokoka aje? Majeshi majeshi. Siku ya kuondoka ndio Mungu anakuuliza, na wewe ni nani? Naambia unajua mimi nilikuwa nimeokoka, hata nilikuwa napiga injili. Akuuliza uliokoka lini? Maana hakumbuki ukiokoka. Ila ulijipata tu katika hali ya kusema Bwana asifiwe, kwa sababu wanaokuzunguka wote wanasema Bwana asifiwe. Ukajipata umeingia kwenye mtandao, ni kama wa Safaricom. Kuingia kiani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya. Lakini kumbe Yesu ndani hakuna, ila kuna ndimi, kuna CRE ndani na Biblia mingi. Aha, maandiko inasema anamwambia Ibrahimu akasema, mwanangu. Sasa Ibrahimu sasa anasema kwa sababu nateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo. Aha, alipata mabaya, na sasa yeye hayupo, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Anasema Lazaro huko yuko, Baba Ibrahimu mtume huyo, manake ni mtume tu bado. He's still a slave to be sent. Yaani ni mtumwa tu wa kutumwa. Anasema mtume, mtume nyumbani kwa baba yangu. Unaona, anajua Ibrahimu hawezi akatumwa. He was a rich man. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba Ibrahimu simchezee yani. Unaona sisi dunia yote tunataka kujitanisha na yeye. Hata wana nguruwe na wasiokula nguruwe, wote tunajiita uzao wa Ibrahimu.
Kwa nini? Alikuwa mtu wa thamani sana. Alikuwa tajiri wa kufa mtu, mwenye ng'ombe mingi, dhahabu na fedha. Kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa mtu, hata kule utakuwa mtumwa tu. Ukitoka hapa ukiwa maskini, kufa mtu, hata maisha inakulemea. Ukienda kule usifikirie itakuwa otherwise. Ati wewe ni maskini wa kufa mtu, sasa uwekwe kando, utulie. Pengine uwekwe kwenye kifua cha Ibrahimu utulizwe, kwa sababu hata mahali pa kukaa huna. Huna. Majeshi, majeshi. Naona watu wameanza kufungua macho wide. Unaona baba wetu Askofu Gwajima huwa anasema fanya kazi. Majeshi, majeshi. Fanya kazi, tafuta kazi, fanya kazi na bidii, fanya biashara na bidii, tajirika ukiwa duniani. Kwenda mbinguni ukiwa maskini. Lakini pia usiimbe. Amen. Uwe tajiri wa rohoni na wa mwilini. Si ati wa rohoni lakini huku nje hata fea hakuna. Chakula ya kula inakataa, hata ipo. Anasema mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano. Wangapi? Ndugu wangapi? Ili awashuhudie, akawashuhudie. Aende akawawitnessie. Aende uinjilisti kwao. Ametoka mbinguni aende uinjilisti. Aende akawaambie wasije huku. Yaani enda huko duniani uwaambie huku niko ni kubaya. Kale kandini kangu kamenileta kubaya hapa. Hapa si pazuri. Walinizika lakini hapa niko ni mateso tu. Na wao wasije huku. Enda uwaambie wabadilike. Enda uwaambie sio dini tena, ni Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Unajua watu wamefikiria anaongezea, sio? Anaambia Baba Ibrahim, Baba Ibrahim sikiza, mwambie huyo Lazaro aende, manake ni mtumwa yule. Alikufa akiwa maskini, manake ni maskini hata ukiwa mbinguni maskini tu. Unaona, mimi nachukia ile saying ambayo watu wanapenda kusema ya kwamba sisi ni maskini wa Mungu. Mungu ni maskini. Mungu yupi ambao maskini? Yaani nakwambia ukienda mbinguni ukiwa maskini hata kumkaribia ukaribia yani. Manake Mungu ni Mungu, Muumba wa mbingu na nchi. Maandiko inasema katika Zaburi 24 mstari wa kwanza, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Yaani angalia hata Yesu kwenye maisha yake. Yaani kwenye huduma zake anaambiwa Bwana, ni vyema kutoa kodi ama kutotoa. Anaambiwa ni vizuri, mpe Kaisari ya Kaisari na Mungu mpe yake. Akamwambia Petro, Petro fanya hivi, nenda ukishapata samaki wa kwanza, ukishamtega hapa kwenye kichwa utatoa pesa, nenda ulipe kodi. Sasa niambie, Yesu ni tajiri. Maandiko inasema akafanyika maskini ili uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu watu wawe tajiri. Ndio unaona baba yetu sasa hivi ako na ndege tano. Tano. Na bado ukimsikiza, mimi nilikuwa kwenye kongamano anasema bado. Bado hamjaona kitu. Sisi tunaona na ako na ndege tano Bwana. Na anasema hajaona kitu yani. Gari la moshi la electricity anayo. Cash paid. Tanzania hakuna hata serikali yenyewe, hata nchi yenyewe haina. Kwake enda unapata zinaitwa hizo magari hama mbili hapo tu zimetulia yani, na magari zingine zinaoeleweka eleweka, sio gari ambazo hazieleweki. Kuna gari zingine hazieleweki. Sasa alikuja Kenya aliniambia, binti yangu Lydia, hizi gari zinaitangwa. Alicheka tu, kwani Kenya mko na gari za wazee? Nikamuuliza gari za wazee ni gani? Akaniambia unaona hizi gari hizi ndogo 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 zinanunuangwa na kule ukienda kule Amerika kule wazungu Wakisha retire, wakati amezeeka kabisa, ameshafanya kazi, amefika miaka 70, 80, huko ameritaya sasa, ananunuanga haka kwa sababu akanika kushuka ndani ya gari, sio kupanda kwa gari. Ndio angalau asukume sukume uzee. Maanake hizi ni gari za wazee. Akaniambia usinunue gari hii. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu usinunue gari za wazee kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kununua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nafurahia kwa sababu askofu wetu kweli amekuja na gari ya kupanda. Amen. Amen. Na sisi tutazinunua kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Nataka niongee kitu kwa sababu namalizia, muda umeenda sana. Tunaona Lazaro alikuwa paradiso, maanake alikuwa kwenye kifuani cha Ibrahimu. Amen. Wakati yule tajiri naye alikuwa kuzimu, lakini anaonyesha pia alikuwa na ndugu wake wangapi? Watano, ambao wanategemewa kumfuata. Ndio maana alimwomba Ibrahimu amtume Lazaro, yaani aende awashuhudie kwao nyumbani, awaambie wabadilike, huu ni tajiri anatumana. Jamani, waambie huko wabadilike. Vile wanaoa wake wengi haifai huku, otherwise watakuja huku huku. Kwa tule tu maisha siri siri na girlfriend na boyfriend huko, hapa ndio wanataka kuja, na mimi sitaki waje hapa. Maisha yao ya uongo uongo wanaelekea huku. Tafadhali enda uwaambie wabadilike. Na mimi jioni ya leo nakwambia hivi, badilika. Majeshi, majeshi. Hii inaonyesha ya kwamba ukiangalia ratio ama uwiano, uwiano ni ratio. Tarajia na wao wasipobadilika kule wanajiunga na yeye. Wao wangapi? Ratio inakuja wangapi? 1 kwa 1:6. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo uwiano wanaokwenda mbinguni na wanaokwenda motoni kwa habari hii aliyoelezea Yesu ni kwamba ni 1 kwa 6. Hapa Yesu alikuwa anaonyesha jinsi hali halisi ilivyo, ya kuwa wanaoelekea upotevuni ni wengi. Ndiyo maana aliwahi pia kuwaambia wanafunzi wake kuwa njia ya upotevuni ni pana na wengi wanaoingia mlango huo. Ukiangalia Mathayo 7 mstari wa 13 hadi 14 imeandikwa, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendavyo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendao uzimani, nao waionao ni wachache. Watu huweza kudhani kuwa Yesu alikuwa anatoa mfano tu. Hapana. Mara zote Yesu alikuwa anatoa mfano, aliwaambia wanafunzi kuwa kile alichokisema ni mfano. Amen. Lakini huu haukuwa mfano. Mathayo 13:18 imeandikwa mfano wa mpanzi. Unaona, akielezea mfano alikuwa anasema sikilizeni mfano wa. Lakini alipokuwa anaelezea habari za Lazaro na tajiri hakusema kuwa ni mfano, bali alianza kwa kusema palikuwa na mtu mmoja tajiri sana. Maana yake hilo jambo halisi, na mtu huyo alikuwepo kweli. Majeshi, majeshi. Isaya 5:14. Ili tupungue idadi ya watu wanaoenda motoni ama kuzimu na kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Majeshi, majeshi, lazima tuwafufue kwa jina la Yesu. Isaya 40 mstari wa 28 imeandikwa, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Pia mawazo ya Mungu ni zaidi ya wanadamu, na njia zake ziko juu sana kuliko za wanadamu. Kwa nini? Kwa hivyo Mungu lazima atafanya jambo Na kusababisha wengi ambao waingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ukiangalia pia maandiko ambayo nataka tusome ya mwisho kwenye kitabu cha Isaia 55, Isaiah 55 verse 8 to 9 imeandikwa, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuko na kusudi. Hatuko hapa kwa sababu ya kitu kingine. Hatujakuja duniani kujenga tu majumba. Hatujakuja tu mbinguni duniani kujitajirisha. Hatujakuja duniani tu kuoa na kuoana na kuolewa na kuzaa watoto. Kama umekuja hapa for that purpose, nakwambia uko in the wrong place. We are here for a mission. Majeshi, majeshi. Tuko hapa kutimiza kusudi la Mungu. Nao ni kuwaondoa wale walio mashimoni kuwapeleka mbinguni, waliokufa kwenye mazingira tata kuwafufua na kuwapeleka mbinguni kwa njia yoyote, maana mbinguni lazima wajae na kuzimu ama motoni lazima waishe, kuende shetani na malaika zake. Maana Biblia inasema ya kwamba kuzimu imetengenezewa shetani na malaika zake, sio mwanadamu yoyote. Shika sadaka yako tumtolee Bwana, alafu tuombe pamoja kwa jina la Yesu. Sema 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa lazima nitimize kusudi la Mungu la kupeleka watu mbinguni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako sasa, nataka niombe. Naomba Mungu anisaidie. Siku hiyo ingine tutaendelea, tutaangalia hizo sababu zingine. Kuna ufufuo uliotabiriwa na mambo mengine mengi ambao tutajifunza pamoja katika jina la Yesu na kutusaidia. Shika sadaka yako, nataka niombe. Unaweza kaa tu, kaa, nataka niombe. Tumtolee Mungu tukiwa tumetulia. Nataka tumtolee Mungu tukiwa tumetulia katika jina la Yesu. Shika sadaka yako na mkono wa kuume ili nimuombe Mungu wa mbinguni akusaidie kwa jina la Yesu. Sharabokotolima yaraba. Shimo kotolima yarabo shiaraba. Rabo shakatarabo shima kayaraba baba. Indorobokotorika yaraba. Asante Bwana Yesu, maana leo tumejifunza sababu angalau 5 za Kibiblia kwa nini lazima tufufue wafu. Na tumejua kwamba kuna mambo mengi ambao inasababisha lazima tufufue wafu ili andiko litimie, na mambo mengine ambao umetufunza siku ya leo. Na kuanzia sasa kwa jina la Yesu, naomba kwa ajili ya matoleo ambayo tumeshika na mkono wetu wa nguvu, na igeuza sadaka hii iwe silaha na iwe sababu kuu ya kuhubiri injili ya Kristo kupitia matoleo haya katika jina la Yesu. Naomba ubariki mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda, hata waliolete zaka na takasa zaka hizo, naomba kwa jina la Yesu ukamfungulia mtu huyu mlango wa mbinguni, kama ilivyoandikwa ya kwamba tulete zaka kamili, nasi tuone kama utatufungulia dirisha za mbinguni na kutumwagia baraka mpaka tukose mahali pa kuweka, nawe utakemea yule alaye mazao yetu. Naomba ahadi hii iwe kweli na amina kwenye maisha ya mtu huyu anapokutolea, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen. Amen. Moses, naomba utupe wimbo moja tunapomtolea Bwana kwa jina la Yesu.
Yes. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Imba mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu na kuomba jioni ya leo unisaidie kukuelewa wewe na kujua ya kwamba ni kusudi lako na ni agizo kwa nini nifufue wafu na kwa nini nifufue wafu. Nimejua ya kwamba ni agizo, ni lazima ambao wewe Yesu ulisema ya kwamba tufufue wafu, tupoze wagonjwa, tutakase wenye ukoma. Tumepata bure, tupeane bure. Na kuanzia sasa katika jina la Yesu ninavaa uwezo, navaa mamlaka, navaa kinywa na ujasiri wa Mungu aliye hai. Nakataa woga wa kufufua, nakataa woga, nakataa woga, nakataa woga, nakataa woga kwa jina la Yesu. Roho ya woga naiapisha kwa jina la Yesu. Achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Ewe roho ya woga, hama, hama, toka, niachie, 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 maana imeandikwa, Mungu hajanipa roho ya woga, amenipa roho ya kiasi na upendo, na upendo na ujasiri. Na kuanzia leo navaa ujasiri, navaa ujasiri, navaa ujasiri kwa damu ya Yesu. Nakataa woga, nakataa woga. Mashetani wote wanaonitia woga, wachawi wote wanaonitia woga, nawafyeka, nawafyeka, nawateketeza. Anza kuwashambulia kidogo, rimamama ya rakatara baba, nawashambulia wote wanaonitia woga ili nisifufue wafu, nisifikirie ni agizo. Nawapiga, nawapiga leo, nawafyeka, nawateketeza kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakatara baba, makatara baba baba, nawafyeka wanaonitia woga, nawafyeka leo, nawafyeka rikatara baba yandorobokotolika yaraba, nafyeka roho ya woga, naiteketeza wachawi wanaonitia woga, mashetani nawapiga
Jina la Yesu Kristo, nawawekea wote kwa uwezo wa Bwana, nikiwa silaha za Bwana za vita, kila roho zote za kuleta uoga na ziendea kwa uwezo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni silaha za Bwana za vita, panga vita nao kwa uwezo wa Bwana, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo naingia katika ulimwengu wa roho, kila roho yote inayoleta uoga kwa ajili ya kazi ya Bwana na wasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, na wapasua pasua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na washa moto katika anga siku ya leo, kila roho zote za uoga nazisambaratisha.
tulikayarabababa isharaboboshiaraba. Sasa dakika mbili nataka tuombee wale sita ambao ni wa familia zetu ambao hawamjui Yesu. Tumejua kuna sita ambao hawajui Yesu. Tunaona tajiri akatumana akamwambia Baba Ibrahimu, sikia Baba Ibrahimu, nakuomba umtume Lazaro kule kwetu, maana kunao wanafanana na mimi na wako likely kuja huku ndiko, na huku ni mateso tu, huku ni machozi tu. Tunataka tutume neno kule walipo, kwenye familia zetu, tutume neno la wokovu kule kwenye manyumba, tutume neno la wokovu kwa ndugu zetu, tutume neno la wokovu kwa wazazi wetu, tutume neno la wokovu kwa wajomba wetu, kwa watu wa familia, kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa, tuma neno. Maana maandiko inasema naye Yesu akalituma neno nalo likapata kuwaponya. Anza kulituma neno la wokovu, tuma neno la uponyaji kwao. Rima katara baba yandorobokoto lima ya rabo isara baba baba rokoto lima ya rabo boshia raba. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, makatarabobo yara katarabababa ishakatarabababa shiaraba The mighty conviction power of the Holy Ghost upon them, upon them, upon them, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Waokolewe, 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 waokolewe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza wokovu kwenye familia zetu ya kwamba hakuna atakayepotea hata mmoja, wote wataenda mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Inua mikono yako sasa nikubariki. Rabo shakataraboboshia raba ira katarabababashia nama yandorobokotolikimokoshika raba. Kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, nashambulia kuzimu ya angani, nashambulia kuzimu ya nchini, nashambulia kuzimu ya baharini iliyopanga vita juu ya mtu huyu, iliyopanga uoga juu yake, iliyopanga kumzuia ili asifufue. Nayapiga, napiga kuzimu yote, naipiga, naachia rangi ya moto wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, naye ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Na waponda wachawi wote, na waponda washirikina, na waponda waganga wa kienyeji, na waponda wataalamu wachawi, na wachinja wote, na wakatilia mbali magumu. Ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba jambo lolote hutusikia, hutusikia. Tunajua Bwana Yesu, kama vile uliomba Baba ukamwambia Baba, Baba, najua unanisikia, na jioni ya leo najua unanisikia, Baba, ya kwamba utatutendea makuu, maana huu ndio ujasiri tulio nao kwako, ya kwamba tukiomba jambo lolote kwa jina la Yesu Kristo utatujibu. Na tunataka tufufue wafu mwaka huu, tunataka tuwarudishe wote mwaka huu, walio mapangoni, walio magerezani, walio kwenye nyumba za watu, walio mahospitalini, walio mashuleni, walio kwenye vyumba vya ndani, lazima warudi. Walio kwenye maduka, walio kwenye mahali popote wamewekwa, kwenye miti, kwenye mito, kwenye mapango, lazima, lazima warudi, lazima warudi, lazima, asema Bwana wa majeshi, ili utukufu wa Bwana uonekane katika jina la Yesu. Natangaza baraka juu ya mtu huyu, nafunga roho za visasi juu yake, nafunga nguvu za giza, nafunga mashambulizi ya kila aina juu ya mtu huyu katika jina la Yesu. Balaa, mikosi, nuksi, ajali hazitapatikana kwake katika jina la Yesu Kristo. Itokao kwake, asema Bwana wa majeshi. Imeandikwa, watakusanyana, lakini si kwa shauri yetu. Watu wowote watakaokusanyana usiku wa